الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Maulid kutoka maeneo ya kule Ndijani, Florida. Shukran sana Maulid. Sheikh Saidi, karibu sana.
Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana ndugu mtangazaji, lakini pia na asante sana wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Nuru kupitia kipindi cha Qiraati al-Quran. Insha Allah, Ukhti Maulidi Uthman kutoka Ndijani, Florida, mashallah, umesoma vizuri, lakini kuna baadhi ya mulahadhat ambazo kwamba yametendeka katika usomaji wako. Kwanza isti'adha hii, jitahidi a'udhu billahi minash shaitani rajim, harfi ya ra, jitahidi kuwa ni mufakhama, ipatikane mufakhama, lakini araaita, hamza ni nyepesi, lakini ra ni mzito. Araaita iwe hivyo. Lakini katika sehemu nyingine wala yahuddu dad, jitahidi midomo kupeleka mbele kwa sababu ina harka ya dhamma. Yahuddu, yahuddu ala taami, wala yahuddu ala taami almiskin, katika sehemu hiyo. Lakini katika madi hizi, madi al-asli, alladhina hum an salatihim sahun, sio sahun, hilo litakuwa ni kosa, bali ni sahun wala sio sahun. Na kadhalika umetenda tena hivyo hivyo, wayamnauna almaun, umesema wayamnauna almaun, umevuta biduni harka mbili, umevuta harka kama nne hivi, umevuta harka nne, sio kama, maanake nikisema kama itakuwa halina uhakika, lakini umevuta harka nne. Jitahidi kupunguza haya makosa yaondoke insha Allah. Na tuwapo jini leo inshallah tunawakaribisha na tuahidi katika ziara zetu za juzi, leo atapiga
Asante sana Sheikh Saidi, asante sana ukhti Maulid kutoka maeneo ya Ndijani, Florida, ikiwa ndio simu yetu ya kwanza.
Maulid.
Tunakwenda kupokea simu yetu ya pili ni hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako? Habari yako?
Nzuri, nzuri.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Muhammad Hassan Shauri kutoka Kongole.
Muhammad, unatusomea riwaya nani?
Imamu Hassan.
Karibu sana.
Muhammad Hassan.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukazzibu fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Sadaqa Rasuli Nabii Karim. Kwa ni simu yetu ya pili hiyo. Tunakwenda kupokea simu ya tatu hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hata hiyo
Hiyo ndio matatizo ya kuweza kuachia watoto simu. Na tulishatoa mulahadha kwamba pige watu ambao kwamba kidogo tayari.
watoto maletu si wapi watu watu wazima,
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sio?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Rukia kutoka Mwanyanya.
Rukia kutoka Mwanyanya, unatusomea riwaya ya nani?
Ya kawaida.
Riwaya ya kawaida. Rukia ndio riwaya gani? Hafsa na Asim. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukazzibu fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil fawailun lil-musallin alladhina hum 'an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Sadaqallahu al-'azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ukhti Rukia kutoka maeneo ya Mwanyanya. Sheikh Juma, karibu sana.
Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Naona simu imetoweka. Simu imetoweka. Simu nyingine ni hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello.
Mtoto simpe
Alaikum salam.
Naona huyu hatufai, hatufai kabisa. Tunahitaji watu ambao kwamba wanaelewa nini tunachokifanya. Tuelewe kwamba msikilizaji, hii ni Qur'ani na ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunahitaji kufundishana katika wale watu ambao kwamba wanaelewa kile ambacho kwamba wanafundishwa na wanakipokea kile ambacho kwamba wanafundishwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari? Alhamdulillah. Kwema. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa
Kutokea pande za Chani
Ajwar, unatusomea riwaya nani?
nani wewe?
Ajwar.
riwaya ya Hafsi Anwar.
Karibu sana.
Ajwad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasul. Shukran. Mbona taratibu nyingine sasa? Mbona taratibu nyingine?
Twende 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 twende.
Tenda vipi? Hatuko katika taratibu hiyo.
Twende tu
Watu sita, alafu tutakuja kutoa makosa vipi?
tunaandika hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mama Rukaya kutoka Mwanyanya.
Marqaya kutoka Mwanyanya, unatusomea riwaya ya nani?
Nasoma riwaya ya Hafsa an Asim tariqa
Aliondoka Ruqayya alikuwa ni mtoto wako, si ndio? Aliondoka Ruqayya alikuwa ni mtoto wako, si ndio?
Rukaya alikuwa mtoto wako Unamjua?
Haya, karibu sana. Karibu sana mama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mama Ruqayya kutoka maeneo kule Mwanyanya. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullah. Shida sana. Asante sana. Sheikh Said, nahisi kwamba tuingie katika ufafanuzi wa hili ambacho kwamba kimesomwa. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah. Jazakallahu khaira, jazakumullahu khaira. Kwa wote wasomaji wamesoma vizuri, lakini tukianza na Muhammad huyu Hamza, Ustaz Muhammad, jitahidi Hamza iwe ni nyepesi, iwe ni nyepesi hii Hamza kama jina lako hivyo la babako, anake a r r r, isi r r, isemeka kwa uzito Hamza, yani r araaita araaita isemeke katika hali hiyo. Araaita alladhi yukadhibu biddin, yani katika sehemu hiyo. Lakini fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yad'u ain, si yad'u, yad'u ain takhruj wasat al-halq, ain natoka katikati yako, usiingize ain katika makharij ya khishum, yad'u usema hivyo yad'u al-yatim katika sehemu hiyo. Lakini alladhina hum an salatihim, ikhfau inakuwa ina nguvu kwa sababu sad ni harfi ya isti'la tayari, lakini na lam inakuwa ni harfi ya istifal, na harfi nyepesi tayari. Alladhina hum an salatihim, sio alladhina hum an salatihim, salatihim sahun, katika sehemu hiyo. Lakini wayamnauna, wayamna'u ain dhamma'u, wayamnauna almaun, katika sehemu hiyo basi jitahidi. Lakini mtu mwingine hapa ni Ukti Rukaya kutoka Mwanyanya. Ukti Rukaya kutoka Mwanyanya, mashallah umejitahidi, lakini wala yahuddu, wala yahuddu, wala yahuddu, ile istitala harfi ya dad ipatikane, lakini safir ama tunasema safir, lakini kwanza tunaanza na rikhwa ya sin imekosekana katika neno almiskin, katika sini hapo. Wala yahuddu ala ta'amil almiskin, ipatikane hivyo. Lakini mtu mwingine hapa ni al-Ustaz Ajwad. Al-Ustaz Ajwad, jitahidi katika kusoma kwako harfi usizidishe sana, yani zisipelekee kuingia katika tundu za pua, maana yake zinaingia pua nyingi katika pua, Mfano araaita, araaita, araaita alladhi ni araaita, zisiende katika pua hiyo, araaita alladhi yukadhibu biddin, iwe katika hivyo. Lakini katika sehemu nyingine alladhina hum an salatihim, ikhfau iwe ni mzito. Lakini katika sehemu nyingine wayamnauna ain, jitahidi midomo iende mbele inapokuwa na harka ya dhamma, wala harfi ya ain isiingie katika tundu za khishum. Jazakallahu khaira. Lakini mama Rukaya hapa nimemsahau, afwan. Mama Rukaya mashallah kajitahidi, lakini alladhina hum an salatihim, salatihim, sad ni harfi ya mufakhama, lakini lam ni harfi ya muraqaqa. Jitahidi kutandikisha katika maeneo hayo, lakini mashallah kajitahidi sana na wasomaji wote wamejitahidi.
Shukran Sheikh Saidi, karibu sana Sheikh Juma, mulahadha nawe uweze kutupatia mawili matatu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na Sheikh Saidi pamoja na wasomaji pamoja na wasikilizaji kiujumla. Mimi nitazungumzia nukta mbili. Nukta ya kwanza, tunapozungumzia anunu sakin inda sad, nun sakin mbele ya sad, kuna mada moja inaitwa tafkhim wa tarqiq, uzito na wepesi.
Tamam.
Miongoni mwa mahala au miongoni mwa hukumu ambayo ina uzito na wepesi ni katika hukumu ya ghunnatul ikhfa'u, ghunna ya ikhfa katika nuni sakna na tanwini. Ina maana al-ikhfa'un itakuwa ghunna yake ina tafkhim au tarqiq, uzito au wepesi. Lakini kwa mujibu wa hapo anunu sakin inda sad, nuni sakna mbele ya sad, hapo itaingia katika ile ghunna ya tafkhim ya uzito.
Naam.
Hatusi hiyo ghunna ikawa nyepesi, hiyo ghunna lazima iwe nzito kwa mujibu wa hiyo herufi ya mbele. Ansa, ansa, hicho ni hiyo ni nukta ya kwanza. Kwa hiyo na nukta ya pili katika aya inayofuata alladhina hum yuraun, ina maana hiyo herufi ya ra mbele yake kuna aliful madiya, hiyo itakuwa re ni nzito, lakini hiyo alifu pia nayo itakuwa ina alifu kama tunavyojua itakuwa ina njia mbili, atafkhim wa tarqiq, itategemea kwamba imekaa na herufi gani. Mfano tukasema alhaq, itakuwa mada lazim muthaqal qalmi sawa, lakini tunapoizungumzia ha pamoja na aliful madiya, hiyo ha hiyo alifu ya mada lazima itakuwa nyepesi kwa sababu imeungana na ha na he, na he ni herufi nyepesi. Lakini hapa katika hii aya ya sita hiyo alifu madi itakuwa nzito kwa sababu hiyo ra ina sifa ya tafkhim. Kwa hiyo nayo hii alifu itakuwa ina sifa ya tafkhim vile vile, itaungana na hiyo herufi ya ra. Kwa nini sasa tukavuta zaidi ya haraka mbili? Tumevuta haraka nne kwa sababu ya hiyo hamza mbele hapo. Hiyo hamza mbele ndio ilosababisha hapo mahala tuvute zaidi ya haraka mbili, tutavuta wastani wa haraka nne au haraka sita. Kwa hiyo alladhina hum yuraun, na uko mbele uko itakuwa kuna almadu alarid lisukuni, au kutakuwa kuna almadu badal, kutakuwa almadu shibhu albadal au almadu asli, itategemea tena uko tutafanyaje.
Naam.
Lakini tunachokizungumzia hapa hiyo hamza na hiyo ra, ina maana hiyo ra tunapoivutia lazima iwe nzito, ule uzito wake usije ukakatika.
Naam.
Ina maana hapo na hiyo hamza itaenda sambamba na hiyo madda itaenda sambamba. Lakini tukiingia katika hamza, hamza lazima ichange hapo, kwa sababu hamza sio herufi nzito, itakuwa ni herufi nyepesi. Kwa hiyo ra pamoja na aliful madia zitakuwa nzito kwa sababu zinaenda sambamba pamoja na uvutaji wake wastani wa haraka nne au tano, lakini hiyo hamza itakuwa nyepesi. Wallahu a'lam.
Naam, shukran sana, shukran sana kwa mulahadha wenye kujitosheleza. Msikilizaji wa 93.3 ya Nuru FM Radio, kipindi ni Qiraatul Qur'ani. La shaka iko unatupata vilivyo kabisa, na ukiwa umetulia kwa ajili ya kujifunza mazuri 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 sana. Endelea kuwa pamoja na sisi, tunaendelea kwenda kuzipokea simu, lakini usisahau kwamba kipindi hichi marejeo yake ni siku ya kesho saa 5 za mchana, lakini pia kinapatikana kupitia YouTube channel yetu ya Kasfat TV Online. Ukiingia huko utakutana na darasa hizi. Pia tuna matarajio ya kukiendesha live kupitia YouTube channel biidhnillahi karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari yako dada?
Khairu, alhamdulillah.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mariam kutoka Matema.
Umu Mariam kutoka maeneo ya Matemo, anatusomea riwaya ya nani? Karibu sana.
Ni Mariam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-alim al-azim. Ummu Mariam kutoka maeneo ya Matemo, shukran jazira. Mwingine ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, simu ziliingiliana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako dada?
Kwema.
Nashukuru Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Fatma Simai kutoka Pemba.
Fatuma Simai kutoka maeneo ya Kenya, natusomea riwaya ya nani?
Hafsa an
Karibu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Naam, Sheikh Said, tupe ufafanuzi kidogo wa kile kilichosomwa ili tuweze kuendelea na mengine inshallah.
Ya Allah, jazakallahu khaira wa jazakumullahu khaira. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri ndugu mtangazaji, lakini Allah azidishie kila la kheri wasomaji wote. Lakini tukimwanza na Ummi Mariam, Ummi Mariam, jitahidi katika istiadha hii, a'udhu billahi minasha shin yako hakikisha inapata fatha yake vizuri. Lakini katika sehemu nyingine, araaita alladhi yukadhibu biddin, wepesi na uzito tofautisha katika hizi harfi. Ara, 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 hamza ni nyepesi, lakini ara ni mzito. Lakini fadhalika alladhi yad'u alyatim, yad'u ain, jitahidi aini, midomo yako ije mbele, wale si yad'u yad'u ikaingia katika khaishum. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, istiqala harfu dad, jitahidi ipatikane, lakini asafir almiskin ipatikane katika maeneo hayo. Lakini ukti Fatma Simai, Jitahidi katika ba basmala, bi ba ipate kasra yake vizuri, bismillahi, na kisha lam si bismillahi lahi, bismillah bismillah. Tukitazama lam ina shadda, tunajua ni harfi ya atawasutu baina shidda wa rikhwa, tayari kwa kukamilisha katika nukta hizo. Lakini katika sehemu nyingine, alladhina hum an salatihim, an salatihim, yani sad inakuwa mzito lakini lam inakuwa nyepesi, kisha ta sio salatihim, tihim, je salatihim, tihim, basi ije katika maeneo hayo. Lakini wayamnauna almaun, sio wayamnauna almaun, itakuwa ni kosa, bali ain midomo inahitajika ije mbele. Jazakillahu khaira, Allah kuzidishie kila la khairi, Allahu a'lam.
Shukran, shukran jazila Sheikh Said. Sheikh Juma, una cha kuongezea?
Naam. Tuende kidogo.
Haya, mbele yangu namuona Sheikh Ali Amur hapa kutoka kule maeneo ya Mwera Kibonde Maji.
Aiyo.
La shaka naona ametujia na mawili matatu, lakini Sheikh Ali Amur tutampa aende akatusomee, sijui leo atakuwa yupo live, atatusomea riwaya ya nani, na tutampa Suratul Maun ambayo kwamba ni sura tunayoenda nayo kwa leo hii, lakini tutamrudisha nyuma kidogo aende akatupe sura gani tulipitia Sheikh Saidi kabla Suratul Maun ni Suratul Kauthar, la shaka
Aiyo.
Kauthar.
aende akatusomee sura mbili hizo kwa riwaya tofauti tofauti inshallah. Karibu sana Sheikh Ali Amur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kianza na hii Surati Al-Maun, inshallah kama nitaruhusika nitasoma kwa riwaya tatu.
Naam. Basi natutosheleza hiyo peke yake kutokana muda.
Aiyo, aiyo.
Naam.
A'udhu billahi, riwaya ya kwanza ni riwaya ya
Riwaya ya kwanza unaanza na nani Sheikh?
Naam, ahsante.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kabla kwanza afwan, tutambulishe riwaya ambazo kwamba utatusomea riwaya tatu hizo, riwaya gani na gani?
Riwaya ya kwanza ni
Ukisema
Naam.
Warsh an Nafi, na riwaya ya pili ni riwaya ya Susi, na tatu inshallah ni riwaya ya Duri an Kisai.
Sababu tumeuliza hivyo kwa sababu ya sisi weza ukasoma tukafahamu, lakini kuna wasikilizaji wakaona mabadiliko tu wakawa hawafahamu, lakini inshallah kajitambulisha kwa riwaya ambazo kwamba atasoma ni riwaya ya Imam Warsh an-Nafi al-Madani, somo cha kwa Madina, na kisha atasoma riwaya ya Imamu As-Susi kutoka kwa Imamu Abu Amru al-Basri ibn al-Ala, riwaya ya watu wa Basra. Lakini somo cha nne kasoma riwaya ya cha tatu
Tatu, naam. Tatu.
Duri an Kisai.
atasoma somo cha Imamu riwaya ya Imam Duri kutoka kwa Imamu Ali al-Kisai al-Kufi.
Dura.
Aiyo.
Karibu sana.
Tutapitia katika njia hizo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Hiyo ni riwaya ya Imam Warsh.
Naam.
Tayeb.
Riwaya ya Imam Susi.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhib bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله.
Sadakallahu al-aliyyul azim, sadaqa rasul nabi karim. Ni Ali Amuri kutoka kule maeneo ya Mwera, akiwa tuko naye mubasharan kama ulivyosikia msikilizaji wa 93.3 wa Nuru FM Radio. Sheikh Said, karibu sana.
Naam. Mashallah, Sheikh Ali Amr mashallah kajitahidi katika qiraa, lakini katika usomaji wa mahati wa sifati kadhalika, lakini baadhi ya maoni tu kidogo katika neno fadhalika, hii fa jitahidi iwe ni nyepesi kama ilivyo dhalisi fadhalika, isisomeke hivyo. Lakini katika sehemu nyingine alladhina hum an salatihim, huna zake ajitahidi sawa. Lakini tukirudi nyuma fawailu, yani si fawailu, fa kwa uzito fe, basi fe ni nyepesi. Lakini mashallah kajitahidi sana tena sana tu, ni makosa ya kibinadamu ambayo kwamba yametokea katika usomaji.
Shukran Sheikh Juma, kwa upande wako nao.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na Sheikh Ali Amur. Kiufupi kwamba ametusoma kiufupi kwamba kuhusiana na udhibiti wa riwaya husika, alhamdulillah, mashallah, hakwenda tofauti yani na riwaya nyingine.
Naam.
Tukija katika zile usuli za ujumla kama riwaya Warsh an-Nafi' au riwaya ya Imam Susi au riwaya ya Imam Ad-Duri an Kisai. Lakini pia kulikuwa kuna tofauti katika tofauti katika huo usomaji wake. Lakini katika hiyo aya ya kwanza kulikuwa kuna tofauti wastani wa tofauti mbili, lakini aya ya tano kulikuwa kuna tofauti na aya ya sita kidogo.
Naam.
Lakini tukianzia katika hiyo aya ya kwanza, araaita, alisoma hivyo kwanza. Kuna hiyo riwaya ya al-Imamu As-Susi alisoma hivyo, yani hiyo hamza alisema araa, hiyo hamza alisema, lakini pia hiyo maanake inaitwa at-tahqiq, maanake kuihakikisha hiyo hamza vizuri.
Naam.
Lakini pia aliiondosha hiyo hamza, hiyo hamza hakuisoma, yani hiyo ni qiraa ya Imam al-Kisai kwa riwaya Duri au Abu al-Harith au al-Laythi, lakini kwamba araita araita, hiyo hamza hakuisoma, maanake imefanyiwa hadhfu, yani imeondosha hiyo hamza.
Naam. Katika riwaya nyingine.
Lakini pia usomaji wa aina ya kwanza alitusomea usomaji wa Imam Warsh an-Nafi' wa wajhu al-ibdal, Warsh an-Nafi' at-tariq ash-Shatibi. Lakini hapo kuna wajhaini, kuna njia mbili, kuna tashil na kuna ibdal, lakini yeye akatusomea kwa wajhu ibdal. Kama ukiangalia hapo
Nini maana ya ibdali kwa faida ya wasikilizaji?
sawa, inshallah tutakuja hapo kidogo. Kama ukiangalia hapo kwamba tukusema qiraa ya Nafi', lakini riwaya ya Warshi, lakini at-tariqi Shatibi, lakini alwajhu hapo imepatikana kwa sababu kuna njia mbili hapo, kuna tashil au ibdal, alwajhu alibdal.
Naam. Sahihi.
Tukasema ibdal kuna vitu vingi au kuna maelezo mengi, lakini kimukhtasar tunaposema ibdal baadhi ya muda tunasema manake imtidadu sauti, kurefusha sauti. Hata katika riwaya yetu ya kawaida mfano katika ile almad lazim muhaffaf kalmiyu al ana sura Yunus aya 51 91 unaweza ukipata huko.
Naam.
Ina maana ile katika riwaya yetu ya kawaida ya Hafs an Asim Ile kuna alwajhaini, kuna njia mbili, kuna tashil au ibdal, lakini alwajhu almuqaddam ni ibdal, ndio tunarefusha sauti wastani wa haraka sita, itakuwa almadu lazim
Ndio. Naam. Naam.
Mukhaffaf.
mukhaffaf kalmi. Lakini kwa hapa pia kutakuwa kuna njia mbili, hiyo tashil na ibdal. Ndio maana akasoma araita, manake hiyo manake kapita riwaya Warsh an Nafi' at-tariq ash-Shatibi alwajhu al-ibdal.
Mm.
Aiwa. Lakini pia tukiangalia mbele katika nukta ya pili amesoma kuna bau mbele ya be, yani be mbele ya be, be ya kwanza ina dhamma, be ya pili ina kasra. Hapo kwa mujibu wa riwaya alivyosoma ya riwaya Imamu As-Susi an Abi Amr al-Basri, hapo kuna alwajhaini, kuna njia mbili, ima hiyo be ataingiza ndani ya be au atasoma kawaida, lakini akatupitia kwa idgham. Araaita alladhi yukadhib biddin, manake be akaingiza ndani ya ba. Hivyo miongoni mwa qiraa zinavyosoma hivyo, qiraa ya Abi Amr al-Basri na qiraa ya Yaqub inasoma hivyo pia, lakini kwa mujibu wa riwaya husika hivyo itakuwa ni sahihi.
Mm.
Tutasoma kwa idgham, yani baun tukiingiza ndani ya ba kwa mujibu wa riwaya husika. Lakini pia tulikuwa kuna tofauti nyingine katika hii aya ya 5, alladhina hum an sala, ina maana hii itakuwa ni hukmu ya taghlidh lamat, yani hiyo lamu itafanyiwa uzito, ingawa aina hii ya usomaji wa kufanyia uzito lam hata katika riwaya ya kawaida lile neno Allah, Allahu samad, ingawa tafkhim au atarqiq lina njia mbili, lakini tukasema Allah, hiyo maana yake ni taghlidh lamat pia inapatikana.
Mm. Naam.
Lakini katika riwaya hii ya Warshi an Nafi' taghlidh lamat zinakuwa zina njia nyingi, si ile tu katika neno Allah nyuma yake kuna herufi yenye fatha au dhamma. Lakini hata hapa hiyo sadi ina herufi sadi ina shakli ya fatha na lam ina fatha pia, tutafanyia huo uzito katika lam. Ina maana litasomeka ile neno an sala, ina maana hiyo lamu itakuwa ni nzito. Lakini pia katika hiyo aya ya 6 kama Sheikh alivyosoma hapo, kulikuwa kuna mabadiliko ya hiyo shibhul badal. Hiyo maanake tukizungumzia madda badal, herufi ya madda na hamza katika neno moja, lakini inatangulia hamza.
Mm.
Kwa hiyo hapo kabla ya wau nyuma yake kuna herufi, kabla ya wau ya madda nyuma yake kuna herufi ya hamza, alipounganisha maanake itakuwa ni shibhul badal.
Naam.
Almaddu albadal ni ile ambayo inaanza katika neno khalis kabisa, mfano amanu au iman, hiyo imeanzia katika neno vizuri. Lakini tukiangalia mfano huu haikuanzia mwanzo wa neno, ndani ya neno, lakini limeleta mfanano tu, shibhu, kuna mfanano wa ile madda badal. Kwa hiyo alivuta wastani wa haraka 4, wastani huo hivyo ndio inavyotakikana hasa kusoma kwa mujibu wa riwaya ya Warsh an Nafi' at-tariq ash-Shatibi.
Mm.
Kiufupi, kulikuwa kuna mabadiliko tofauti tofauti kwa mujibu wa usomaji au kwa mujibu wa wasomaji husika. Lakini pia kwa mara nyingine tena tunampongeza zaidi Sheikh Ali Amur pamoja na wote ambao waliosoma. Mashaallah, Allah azidishie na awabariki insha Allah. Wallahu a'lam.
Shukran, shukran Sheikh Juma kwa ufafanuzi wako wenye kujitosheleza. Turudi kwa Sheikh Ali Amur, kwa Sheikh Saidi. Sheikh Saidi, naam, una lipi la kuweza kumalizia?
Maoni
Naam.
tu, kuna msomaji wetu kwanza ajitahidi. Kuna video moja siku hizi inatrend sana za usomaji, na hivi Mwenyezi Mungu alipata kumpa shekhe miongoni mwa wale wasomaji wakubwa duniani kulitolea ufafanuzi, yaani watu wanaposoma Qur'ani kuende kupiga mawimbi.
Mm.
Naye kuna msomaji sijui kutoka Nigeria hivi naona wanatia sana mawimbi katika usomaji wake.
Nigeria, naam.
Sasa kuna watu wakafurahi sana kile kitendo cha kutia mawimbi. Hiyo Qur'ani sivyo ilivyopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ilivyopokelewa kutoka kwa Mtume basi ifuatwe vile vile ambavyo kwamba Imepokelewa tena, mtu anasema ya akatia mawimbi kama vile, si mapokezi hayo ya Qur'ani. Na Qur'ani inahitajika ipokelewe kama ambavyo kwamba Mtume kaipokea kutoka kwa Jibril alayhi salatu wassalam, na Mtume kusomeshwa na Jibril, na
Salatu wassalam.
Jibril kumsomesha Mtume, afwan, Jibril kumsomesha Mtume, na Mtume akaja akasomesha masahaba zake, na masahaba wakapokea Qur'ani kutoka kwa Mtume, na masahaba wakawafundisha tabiina na tabiina, kisha wakaja maimamu, wakaja mashekhe zetu mpaka ikatufikia sisi. Lakini haikupokelewa Qur'ani kwa njia ya misumeno, ikaja ya kama Sheikh. Tumewatazama wasomaji wakubwa wa Qur'an na Sheikh Mahmud Khalil Khusari, katika usomaji wao hawatii mawimbi. Hata Sheikh Ali Al-Huzaifi tukimsikiliza hatii mawimbi, hata na Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi, Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, manake wanasoma kwa njia nzuri tu, na Qur'ani yenyewe ukisoma kwa njia nzuri ukachunga ahkam na sifat wal mudud, yani manake adaa zile kuharibu kitu. Lakini Qur'ani ukisema idha jaa, hapo unaikosea Qur'ani. Tunawahusia wenzetu ama tunawakumbusha kuhusiana na makosa hayo wasiyatende, ila kusoma hivyo hiyo ni kosa. Na nilibahatika kuzungumza na mmoja miongoni mwa watu kule, basi nikamwambia ni kosa alilolifanya mtu wenu.
Shukran Sheikh Ali Amur, nasaha zako kwa muda mfupi kabisa.
Asante. Mimi nasaha zangu kwa jamii ya Kizanzibari kwamba tuhudhurie katika madaris. Tunaona hichi kipindi alhamdulillah kwa kiasi kikubwa kimebadilisha watu.
Naam.
Usomaji umebadilika alhamdulillah. Sasa hivi mtu ukimwambia hapa usoma hivi basi anafahamu kitu gani. Kwa hiyo tuhudhurie katika madaris ambayo yanapatikana hapa Masjid Sahaba siku ya Alhamisi na kule Mkunasini siku ya Ijumaa, ili tupate kujifunza na kuweka sawa zaidi usomaji wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam.
Juma, mimi nachukua nasaha kila pahali bwana. Naam.
Asante sana. Mimi kiujumla na wakumbusha zaidi wazazi. Na wakumbusha zaidi wazazi kwamba bado nafasi ipo, wasikate tamaa, waingie madarasani, yani wasome.
Naam.
Aiyo.
Shukran msikilizaji wa 93.3 wa Nuru FM Radio, mwangaza kwa umma, ikiwa ni saa 2:58, kila lenye mwanzo alikosa na mwisho, na hadi hapo ndo mwisho wa kipindi chetu hichi cha Qiraatul Qur'an kwa siku hii ya leo. Tuonane tena panapo majaliwa siku na wasaa kama huwa leo. Sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.